Asante sana Rostam. Nafurahi kwamba at least nimefika nyumbani hapa, nimekuta ofisini kwako, shughuli zinaendelea vizuri. Pole na majukumu. Hivi wewe ni mfanyabiashara? Maanake ndio tunachojua. Tunajua kwamba kama siasa tangu 2011 uliamua kuzipa teke kidogo. Kitu gani ambacho labda kilikufanya ubaki sasa ujikite zaidi kwenye biashara?
Kwanza nikukaribishe Tido, nakushukuru sana kwa kuja kunitembelea hapa ofisini kwangu. Tunafahamiana miaka mingi na wewe ni mtu maarufu, umekuwa katika sekta hii ya habari toka ulivyokuwa BBC ya katuanzishia TV yetu ya taifa ambayo ni TBC kwa mafanikio makubwa sana, ambayo kupata mgeni kama wewe katika ofisi yangu ni faraja.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante sana.
Sasa labda ningeanza kufafanua kidogo kuhusu ile swali lako.
Ndio.
Mimi ni mfanyabiashara, nilikuwa kwenye biashara kabla sijaingia kwenye siasa. Wazee wangu walikuwa kwenye biashara, pamoja na kwamba baadhi ya wanasiasa wa Tabora walikuwa ni jamaa zangu.
Hapo hapo kwanza, umezaliwa Tabora, umezaliwa Igunga?
Mimi nimezaliwa Ndala Mission Hospital, ambayo wakati wa nilipozaliwa ilikuwa ni wilaya ya Nzega. Wakati huo hakukuwa na wilaya ya Igunga.
Kinyamwezi unakisema kwa hiyo.
Kinyamwezi nakisema na Kisukuma nakisema. Kwa hiyo mimi ni mzaliwa wa Ndala Mission, na wakati huo tunazaliwa sisi kulikuwa kuna hospitali chache katika maeneo yetu. Sasa mama yangu anatoka Mwisi ambaye hivi sasa ni wilaya ya Igunga, na baba yangu anatoka Itobo ambayo ni wilaya ya Nzega. Sasa mimi ni mtoto wa kwanza. Mama ilivyofikia wakati wa kujifungua akachagua hospitali ya Ndala Mission ambayo ilikuwa karibu na kijiji chao cha Mwisi, kilomita kama 20. Ndio pale ndipo
Ndipo uzaliwa na ndipo ulipokulia. Sasa tuende kwenye ile swali langu la biashara na siasa kidogo, ambayo ulikuwa unaendelea, mimi nikakuingilia tu kidogo.
Mimi nimekuwa kwenye biashara, wazee wangu walikuwa kwenye biashara. Wakati nikifanya biashara, mbunge wetu wa wilaya ya Igunga, sasa jimbo la Igunga, wakati huo Igunga tayari imeshaundwa, alipofariki wananchi wa Igunga wakaniomba niwawakilishe kwa shingo upande. Na baada ya
Hiyo ilikuwa 1994.
94 ndio kwanza vyama vingi vimewekwa.
Ndio.
Na niseme hapa kwamba mimi nilikuwa ni mfanyabiashara wa kwanza kuingia bungeni. Wakati huo fomu za bunge za kugombea ubunge zina boksi mbili, au ni mkulima au ni mfanyakazi. Mimi nilicross zote mbili nikaandika mfanyabiashara. Kwa nilizua kasheshe mwanzoni kwenye kamati kuu wanabishana, sasa huyu bwana tunafanyaje?
Kasheshe ingine mwanzoni mwanzoni tu.
Kwa sababu si mfanyakazi wala si mkulima. Siku mbili wakabishana, hatimaye wakakubali kwamba sasa sekta binafsi, biashara ndio tunakokwenda. Kwa hiyo ni vizuri tukaanza kupata wawakilishi ambao pia wanatokana na sekta binafsi. Wakaniteua na nikapitia uchaguzi ngumu kidogo, kwa sababu wakati huo wapinzani walikuwa wanatoka wilaya ya Igunga. Mzee Mapalala alianzisha CUF, yeye mwenyewe akaamua kugombea dhidi yangu, Na mzee Kasella Bantu UDP.
Majina mazito hayo kwenye siasa ya historia ya Tanzania.
Jina mazito, na wote wawili ni babu zangu, kwa sababu tunatoka majirani, kijiji chao na cha kwangu ni kilomita 5, na ni marafiki wa wazee wangu. Kweli nipo wakati mgumu sana kugombea na babu zangu ambao tunaheshimiana sana, lakini kwa bahati nzuri tuliamua kuendesha kampeni ya kistaarabu, hatutukanani, wao hawanitukani na mimi si wasemi, sababu ni wazee wangu. Wao wakawa wanasema huyu bwana ni kijana, atuachie sisi wazee twende kidogo, halafu baadaye ndio aje. Na mimi nasema kwamba wao ni wazee, wanatakiwa kukaa pembeni, watuachie sisi vijana tuendelee na siasa. Hatimaye wananchi wa Igunga wakaamua kunichagua mimi, kwa nikapita kuwa mbunge. Nimeendelea, nimekuwa mbunge mpaka 2011. Kwa hiyo tuseme mimi nimekaa bungeni miaka 10,
18.
nikang'atuka 2011 baada ya kuona mifarakano iko mingi. Sasa hiyo inatokea kwenye siasa, unapoona kwamba mitazamo inatofautiana na hamna maelewano, unaamua kukaa pembeni, unaachia wenzako waendelee na ajenda zao.
Ndio.
Sasa hapo ndipo nilipotoka kwenye siasa na kurudi kwenye biashara ambayo nilikuwa sijaiacha, lakini nikarudi full time kujenga biashara zangu.
Biashara sasa, biashara zako au ulikuwa tangu mwanzo unaisha biashara za familia?
Ni biashara za familia ambazo mimi nilitake over baada ya mzee kuwa sasa ameshakuwa mtu mzima, nikazikuza, nikawa nazikuza. Na baada ya kutoka kwenye siasa ndio nikajikita kwenye biashara na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kupanua biashara zangu ndani na nje ya nchi. Maana baada ya kung'atuka ubunge na uneki, niliamua nitumie muda wangu mwingi pia nje ya nchi. Kwa hiyo ikanisaidia kujenga uzoefu na ikanisaidia kupanua biashara zangu nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa na biashara Tanzania na nikaanza biashara nje ya Tanzania.
Ni wazi kwamba usingeweza kufanikiwa nje kama isingekuwa kwamba umeweza kufanikiwa au umeweza kupata njia za kutoka nyumbani. Uliwezaje kama Mtanzania kuweza kufanikiwa kufanikiwa nyumbani na hata ukaweza kwenda nje? Ni kitu gani, trick gani ambayo tuseme Rostam ulitumia zaidi na ikakusaidia na huku bado wewe ni Mtanzania? Kwa sababu sio wengi ambao wana macho hayo ambayo wewe umeweza kuyatumia na kufanikiwa.
Unajua ndugu Tido, Watanzania kama walivyo wananchi wa raia wa nchi zingine wana uwezo na wana vipaji vya kufanya kama wanavyoweza watu wa nje. Kwa hiyo ni kuthubutu, na kwa sababu kila siku nasema uwezo wa Tanzania ni mkubwa kuliko tunavyodhani. Kwa nilivyokwenda nje nikajikuta kumbe na mimi na wale walioko nje uwezo wetu hautofautiani, ni jitihada ambazo zikafanikisha niweze kupanua biashara za ndani na pia kuanzisha za nje, na nikafurahishwa kwamba haikuwa tabu kwa mimi Mtanzania kufanya biashara hata nje ya nchi. Mazingira yalikuwa yanaruhusu na uzoefu niliopata hapa ndani ya nchi ulikuwa umenisaidia sana hata kufanikisha biashara zangu nje ya nchi. Na kwa bahati nzuri nadhani biashara ndani ya Tanzania zina changamoto nyingi kiasi ambacho zinakupa uwezo na uzoefu sio tu kukabiliana na changamoto hapa nchini, lakini unapokwenda nje ya nchi unaona mambo ni rahisi zaidi kuliko hata hapa kwetu. Na hilo lilinisaidia. Changamoto za hapa nchini za kufanya biashara zilikuwa kubwa zaidi kuliko za kufanya hizo biashara nje ya nchi.
Unajua unachosema hivyo ni kweli, lakini wewe ni tajiri kwa kiasi kikubwa sana. Ukisema unaelezwa miongoni mwa matajiri nchini sasa, na labda katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Ndio hicho ambacho labda kwamba ni uthubutu au na uwezo mwingine ambao umekusaidia sana kuweza kufanikiwa kufikia malengo haya ambayo unayasema.
Hilo unajua biashara ni taaluma, ni kipaji. Kwa hiyo unachohitaji ni kuweza kuziona zile fursa na kuweza kuzipatizia na kufanikisha. Sasa uthubutu kwenye biashara ni lazima. Wanasema no risk no gain. Kwa lazima ukubali kwamba kuna mahala utashindwa au utateleza, lakini hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa kuthubutu kuendelea, na hatimaye hivi vitu baada ya kuwa na uzoefu na ukiwa na kipaji na bahati, nashukuru Mwenyezi Mungu kanisaidia, nina kipaji cha kufanya biashara vizuri. Kwa hiyo uzoefu, changamoto nilizokabiliana toka tulipoanza biashara, tukumbuke kwamba Tanzania ilikuwa ni nchi ambayo serikali ndio ilikuwa na miliki uchumi wa nchi, uzalishaji na biashara zote zilikuwa ndani ya mikono ya serikali.
Unazungumzia wakati wa awamu ya kwanza.
Awamu ya kwanza. Sasa alivyokuja Mzee Mwinyi, wakakubali kwamba zile sera zilikuwa zimeshindwa kuleta majawabu kwa matatizo ya Watanzania. Wakaamua kwamba tubadilishe sera, tutoke kwenye sera ambazo serikali ndio ilikuwa ni mmiliki mkuu wa njia zote za uchumi, na kuruhusu sasa sekta binafsi ndio ichukue nafasi hiyo.
Umezungumzia kwamba alipokea Mwinyi. Wewe wakati ule wa awamu ya kwanza uliona hiyo? Na fikra zako zilikuwaje?
Nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa naona na tuliona kwamba fursa za biashara zilipo hazipo, kwa sababu serikali ndio ilikuwa inafanya biashara.
Ndio.
Lakini tulikuwa tunaona mapungufu ya serikali kufanya biashara yako wapi, na kwa hiyo tulikuwa tunaona fursa ziko wapi. Kwa sababu wazee wangu walikuwa ni wafanya biashara. Mzee wangu mimi alianza biashara akiwa na umri wa miaka 21. Wakati huo mimi nimezaliwa, akawa anachukua bidhaa kutoka wilaya ya Nzega, kwamba wakati ule wilaya ya Nzega ilikuwa mpaka Igunga. Anachukua mchele anapeleka Kagera. Alikuwa analima vitunguu pale Ikindwa karibu na Bukene. Ye mwenyewe ni mkulima, alikuwa pia analima vitunguu. Sisi tukitoka shule tunakuja tunapakia, tunachukua vile vitunguu tunavitia kwenye yale magunia yale ya matundu yale, kama unakumbuka. Tunajaza magunia yale mpaka usiku. Mzee anachukua yale kagunia ya vitunguu na mchele anapeleka Kagera. Kagera kule anachukua maharage, anachukua ndizi, na wakati ule kulikuwa kuna kiwanda kikubwa cha nguo pale Jinja, Uganda.
Ndio.
Bidhaa za nguo zinakuja pale Bukoba, anazinunua, anakuja nazo anaziuza Tabora. Anachukua bidhaa kama vile mafuta ya pamba kutoka Tabora anakwenda nayo Mbeya. Mbeya kule anarudi na bidhaa ambazo zinalimwa kule Mbeya, ikiwa ni mahindi au ikiwa ni viazi, anarudi navyo anaviuza. Kwa hiyo nimekuwa nikijifundisha biashara wakati mzee anafanya hizi biashara, na unaona fursa zilivyo. Wakati huo huo tulikuwa tunachukua ng'ombe kutoka huko kwetu tuwapeleka mahala ambapo ng'ombe Mbuzi na kondoo zinahitajika. Kwa hiyo tumekuwa tukiona hizi biashara zinafanyika kwa kiwango cha chini, lakini ilitupa uzoefu kubwa sana mapema ya jinsi biashara inavyofanyika.
Kwa hiyo wewe moja kwa moja umechukua kutoka kwa mzee.
Nimechukua
Tuseme unaweza kusema, wengine anasema ni kama ni damu yako, iko kwenye damu, biashara iko kwenye damu.
Iko kwenye damu, unaweza kusema kwa sababu inaingia kwenye damu.
Ndio.
Sio unazaliwa kwamba iko ndani ya damu yako, lakini wakati unakuwa unaona biashara inavyofanyika unapata uzoefu na unaona fursa ziko wapi, zinapatikana vipi, na unatakiwa kuhangaika vipi ili uweze kuzitumia zile fursa na kuweza kufanikisha biashara.
Kwa hiyo wewe tuseme baada ya kusema sasa nataka kuingia kwenye biashara ukaingia kwa ukubwa wake. Maana sasa hivi Rostam uko kwenye karibu kila kitu, madini, hizo mambo ya kama hivyo, mambo ya gas, una viwanda Morogoro, una real estate nje ya nchi, Kenya, Oman, yes, Dubai, kote huko. Yes. Kwanza unawezaje sasa hivi unapata nafasi gani ya kuweza kujua? Maanake kwa kweli kama ulivyosema ni kila mahali una biashara nyingi mno mno.
Ndio, kama ninavyosema fursa ni nyingi,
Ndio.
na ukiweza kutumia misaada ya wataalam kupanua biashara sio kazi kubwa. Unatakiwa ni kuanzisha na ujue biashara inaendeshwa vipi. Halafu unatumia watu wataalam waweze kusaidia, kwa sababu mtu mmoja huwezi kufanya biashara nyingi.
Ndio.
Unaweza kuwa na kiduka kimoja kama unataka kufanya wewe peke yako. Wewe ukienda kujisaidia, mke wako anakushikilia. Sasa hiyo biashara haiwezi kukua. Biashara maana yake ni kwamba uweze kutumia utaalamu wa watu mbalimbali. Wewe unaangalia fursa. Fursa ile sasa unaiweka kwenye karatasi, unasema hii fursa inaweza kuzaa matunda haya, lakini ili niweze kufanikisha haya inabidi nifanye 1 2 3.
Na malalamiko mengi yanayokuhusu au tuseme yanaelekezwa kwako kwamba huo ukaribu wako na viongozi wa serikali umefanikiwa hata kupata baadhi ya kununua baadhi ya mfano hata ya madini, biashara za madini kwa bei ambayo kwa kuwa ni marafiki zako then wamekusaidia, na hii ndio imekuwa sababu moja ambayo imekusaidia sana kwa tajiri.
Kwanza niseme kwamba mimi nimekuwa mkandarasi kwenye baadhi ya migodi kwa miaka mingi, nafika miaka 30 sasa. Kwa nimekuwa si kwamba ni mmiliki wa migodi, lakini nimekuwa mkandarasi wa hii migodi ambayo inamilikiwa na kampuni za nje. Kwa hiyo nimepata uzoefu mkubwa katika namna ya kuendesha hii migodi. Na unajua sisi wa Tanzania ukienda kusema kwamba mimi nataka nipewe mgodi, ni vigumu sana kuupata ule mgodi. Na ndio nimekuwa nikisema hapa hivi karibuni kwamba Watanzania wanatakiwa kupendelewa, Watanzania wanatakiwa kupewa fursa, kwamba kuna hulka kwamba mfanyabiashara mkubwa lazima awe ni mtu wa nje, na kwamba mtu wa Tanzania au Tanzania hana uwezo wa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo utakuta migodi yote karibuni inamilikiwa na makampuni ya nje. Na ndio maana watu kama vile sisi tumekuwa tukijikita katika kuwa wakandarasi wa hizo kampuni za nje. Sasa nakumbuka siku moja hayati John Pombe Magufuli aliniita akaniambia, we Rostam, miaka yote nakuona unafanya ukandarasi wa makampuni ya nje, Hivi kwa nini na wewe humiliki migodi? Kwa nini mnakuwa mnawafanyia kazi watu wa nje tu, ninyi wenyewe hamfanyi hizi biashara? Kama Mheshimiwa Rais, tatizo ni kwamba serikali zenu haziamini Watanzania.
Lakini ninavyoelewa Rostam, kidogo ulikuwa haukuwa na maelewano mazuri na Rais Magufuli.
Awali.
Aha.
Unajua uchaguzi wa 2015 mimi sikumuunga mkono Magufuli. Wakati huo tulikuwa na wagombea wengi ambao walikuwa wanawania nafasi ya urais. Kama kawaida, mimi nilikuwa kwenye kambi iliyokuwa ikimuunga mkono Edward Lowassa. Kwa hiyo Edward Lowassa alivyoshindwa kuendelea mbele, mimi nikaachana, kwa sababu uchaguzi ukishapita ndio umeshapita. Nikaendelea na biashara zangu. Na ndipo JPM tunamuita sisi, akanipigia simu, nilikuwa nje.
Ndio anafahamika.
Akanipigia simu akaniambia, Rostam uko wapi? Akanisalimia Kisukuma, tukasalimiana. Uko wapi? Nikamwambia niko Japan. Akasema rudi, nataka tuonane. Nikamwambia basi nikimaliza mikutano yangu nitapanda ndege nitarudi. Nikarudi, nikakutana naye pale Ikulu. Akaniambia mimi naomba urudi nyumbani ufanye biashara. Sipendi kuona kwamba wewe umejikita zaidi nje kuliko ndani ya nchi. Mimi nimekuchunguza. Tena nimekuchunguza kweli kweli Rostam. Ananiambia hivi, nimekuchunguza sana. Kwa sababu watu walikuwa wananiletea fitna za kila namna. Rostam hivi, Rostam kafanya hiki, Rostam kafanya kile. Nikaamua kukuchunguza. Na nilikuwa na sababu zangu kwa sababu hukuniunga mkono. Alikiri kabisa ni mtu wa namna hiyo. Na nikakuchunguza sana, nimekuchunguza. Kila namna nilivyoweza. Nimekuja kugundua kwamba nililetewa fitna. Nililetewa majungu. Na nimejiridhisha kabisa kwamba wewe ni mfanyabiashara safi, wewe ni mzalendo, wewe ni mtu wa nyumbani. Kisukuma nasema wako kaya. Rudi nyumbani, fanya biashara. Na mimi nina uhakika ninachokisema, kwa hiyo niko tayari kuja kufungua biashara yako yoyote hadharani, kwa sababu wewe ni mtu safi. Na kweli akaja pale Taifa Gesi akafungua kiwanda chetu cha gesi na akasema maneno mazuri. Morogoro, kiwanda kile cha Morogoro akaja kukifungua na akasema aliyosema yako kwenye record.
Kile cha ngozi.
Cha ngozi. Akasema aliyosema iko kwenye record. Akaniambia sasa bwana, wewe kila siku nakuona unawafanyia kazi haya makampuni ya nje kwenye ukandarasi wa migodi, kwa nini usitafute na wewe migodi? Mheshimiwa Rais, changamoto kwa sababu serikali inawapendelea sana watu wa nje. Kwa Mtanzania kweli kuaminika kupewa migodi ni kazi kubwa. Akasema hapana, hili jambo lazima libadilike. Tumeenda, zikatokea fursa mbili. Kwanza ikatokea fursa ya mgodi wa makaa ya mawe Ngaka, Tanco, ambaye imesemwa sema hapa karibuni.
Ndio.
Na aliyekuwa akiuza sio serikali, aliyekuwa akiuza ni yule mzungu aliyepewa na serikali 70% kwenye Australia Stock Exchange. Alikuwa kampuni yake imekuwa listed kule kwenye soko la hisa la Australia.
La hisa.
Mimi nikanunua zile hisa Australia 70%. Kampuni inaitwa Intra Energy Corporation ambayo ilikuwa na assets pamoja na Ngaka, ilikuwa na assets zingine pia nje ya nchi. Nikanunua hisa zote ile kampuni. Kwa hiyo nikaingia Ngaka, na ninaposikia kwamba watu wanasema sijui kapewa kanunua bei ya chee kanunua, mimi nimenunua hii kampuni kutoka kwa mwekezaji waliyemwamini wao miaka ya nyuma, wakampa Australia. Nikanunua zile hisa na zile hisa mpaka hivi leo bado tunamalizia makaratasi ya mwisho mwisho, hata uzalishaji hatujaanza rasmi. Kwa hiyo wanaposema unajua kuna makaa mawe yanabebwa na malori sijui ya rangi nyeupe, mi sijaanza bado kuzalisha hata makaa yangu ya mawe yakabebwa kwa malori kutoka Ngaka kupelekwa Mtwara. Pale kuna migodi, ndugu Tido, pale kuna migodi 16 ya makaa ya mawe. Watu wanazungumza kana kwamba kuna mgodi mmoja tu wa Rostam pale ambao hata uzalishaji sijaanza, ndio wanasema ndio anaibeba mkaa wa mawe kutoka pale kwenda Mtwara kwa malori meupe kadhalika. Yani upuzi mtu. Lakini niseme kingine pia, wanapotosha, wanasema ule mkaa wa mawe ungeweza kubaki nchini na kutengeneza chuma.
Ndio.
Sasa huo ni hilo ni kutokuelewa haya mambo vizuri, kwa sababu mkaa wa mawe unaotoka pale katika unaotoka Ruvuma au mikoa mingine ya jirani pale, si mkaa wa mawe unaozalisha chuma. Ule mkaa wa mawe unatumika kwa ajili ya steam ya kuproduce, ya kuzalisha mvuke kwa ajili ya kuendesha viwanda mbalimbali pamoja na kuzalisha umeme, na soko lake kubwa ni nje ya nchi kuliko ndani ya nchi.
Okay, yeah.
Ndio maana unaona ule mkaa unapelekwa nje kama bidhaa zingine zinavyopelekwa nje kuuzwa, na zile pesa za kigeni kurudi hapa nchini kwa ajili ya manunuzi ya mahitaji mbalimbali ya nchi kama vile dawa na vifaa vingine. Kwa hiyo watu wanaposema kule ule mkaa wa mawe ulitakiwa ubaki hapa utengeneze chuma, ni kutokuelewa ule mkaa una matumizi gani.
Lakini unadhani watu wa maeneo yale ambayo mkaa ndiko ulikotoka nao wanastahili kufaidika, kitu ambacho kweli wengi wao ndio wanalalamika hivyo?
Watu wa maeneo yale wanafaidika kwanza kwa ajira. Ajira ni kitu kikubwa katika migodi hii.
Ni kweli
La pili, migodi inavyofanya kazi, mahitaji ya migodi ile, kama ni chakula, kama ni bidhaa mbalimbali, spares, kama ni nini, wanakwenda Songea wananunua. Biashara za Songea zina shamiri. Kwa hiyo local communities hawawezi, au tuseme watu wa maeneo yale hawawezi kupewa hela mkononi kwamba hiyo ndio faida yao, lakini wanapata faida kibiashara na kiajira, na nchi inapata faida ambayo hatimaye ile faida ambayo nchi inapata kutokana na fedha za kigeni, kutokana na royalty, inatumika kwa ajili ya mahitaji.
hilo inaeleweka Rostam, lakini ngoja turejee katika ile swala la kwamba una uwezo wako wa kuwa karibu na viongozi umekufanikisha kupata kuendelea katika share za migodi mingine. Kwa mfano kuna moja hii ya Diamond ya almasi ambako nao una share hivi karibuni, na limezungumzwa sana hili.
Sasa hilo ndugu yangu Tido, nijibu kama nilivyosema kuhusu Ngaka kwamba share za Ngaka sijazinunua kutoka serikalini, si share za serikali, ni share za kampuni binafsi iliyokuwepo Australia ambayo ndio ilikuwa inamiliki share.
Ndio ilikuwa zile kwenye makaa ya mawe.
Kwa hiyo hapo ni wazi kwamba yanayosemwa ni upuzi tu, kwa sababu sio share za serikali kwamba nimenunua kwa bei ya chee. Yule ni mfanyabiashara, hawezi kuuza share zake kwa bei ya chee. Atauza share zake kwa bei ambayo inaendana na soko la hisa lililoko Australia, na hizo hesabu zinafanyika kitaalam sana. Nikija kwenye hii ya Mwadui, Pia nimenunua kwenye stock exchange, yani soko la hisa la London, London Stock Exchange. Ni shares zinazomilikiwa na kampuni ya Petra iliyoko Uingereza. Sijanunua shares za serikali. Shares za serikali ziko pale pale, na kwa kusema kweli shares za serikali zimeongezeka kutoka asilimia 25 ilivyokuwa kabla sisi hatujaingia pale, na sasa shares za serikali zimekwenda asilimia 37. Kwa hiyo shares za serikali zimeongezeka. Mimi nilizonunua ni share za yule mwekezaji wa nje, ili na sisi wa Tanzania pia tumiliki baadhi ya hizi biashara kubwa. Nimenunua kutokana na thamani ambayo imekuwa imepigiwa mahesabu na soko la hisa la London. Hii ni vitu ambavyo vinafanyika kitaalam kabisa. Sasa watu wanaosema vitu hivi ni wazi kwamba hawana taaluma hii na hawajui biashara na hawajui vitu vinafanyika namna gani. Kwa hiyo mimi ningewezaje kununua share za mgodi wa almasi London kwa muuzaji ambaye wala sio Mtanzania? Kwa nilichofanya mimi ni kumreplace yule mfanyabiashara mwekezaji mgeni, nikazichukua mimi kama Mtanzania kwa kuzinunua, sio hapa, nimezinunua shares hizi London Stock Exchange.
Huyo mgeni.
Ngaka na Mwadui ambazo zinazungumzwa ni kampuni ambazo ziko, moja ilikuwa Australia, soko la hisa la Australia, zikimilikiwa na Australia, nikazinunua kule, na hizi za Mwadui nimezinunua kwenye soko la hisa la London zikimilikiwa na kampuni ya nje. Sasa upendeleo hapo unapatikana vipi? Kwa sababu hizi ni biashara za watu binafsi, wameuziana wenyewe, muuzaji amekubaliana na mnunuzi ambaye ni mimi kwa bei ambayo imekuwa iko wazi katika soko la hisa kule. Ndio maana nimesema mara nyingi kwamba Watanzania hatupendi Watanzania wakawa na biashara kubwa. Wanadhani wanaostahili kuwa na biashara kubwa ni watu wa nje tu, awe Mchina, awe Mzungu, awe Mhindi ambaye anakuja hapa hajui Kiswahili, huyo ndio anastahili kuwa na biashara kubwa. Lakini Tanzania akipata biashara kubwa manake kaiba.
Sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo Rostam. Ni ile hali ambayo saa nyingine ya ambayo inaonyesha wazi kwamba kuna kama usiri usiri hivi, kama kuficha kitu ambacho kimekufanya wewe watu wakutaji majina mengi, watumie majina mengi, na hii hali imeanza tangu zamani. Unajiona kwamba hatuamini kwamba Rostam ana biashara zilizo ziko wazi.
Hizi ni kampuni za nje, hawana undugu na ujamaa na Tanzania. Wao wanakuja kufanya biashara, wao wanamiliki hizi hisa. Hivi kweli unaweza kumlazimisha mtu wa nje ambaye hafungamani na sisi kwa njia yoyote ile, hahitaji msaada wa mtu yoyote hapa, anaishi kule nje, unaweza kumlazimisha amuuzie mtu fulani kwa bei ya che, wakati anaweza kuuza hiyo bidhaa yake kwa bei ambayo yeye anaona inafaa? Sasa ni kama vile unahoji mtu kwa nini kanunua nyumba ya fulani. Lazima hapa kuna mkono wa serikali kumfanya huko anamuuzie nyumba mtu fulani, Tido anunue nyumba kutoka kwa Juma, wakati anayenunua na anayeuza ni watu binafsi, wana makubaliano binafsi na hayahusu hata kidogo serikali. Shares zilizonunuliwa na sisi ni zile za mwekezaji wa nje ambazo zilikuwepo kwenye soko la hisa la London. Na tuseme hamna usiri hapa, kwa sababu hiyo statement ilikuwa ilitolewa na ilinukuliwa katika magazeti na vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa. Isiyo mtu anayetaka kutengeneza jambo hapa ana lake, lakini hili jambo liko wazi kabisa, lina Documents zote, issue ya Tancoal ya makaa ya mawe iko wazi kabisa kwamba hizi hisa ni za kampuni ya Australia. Sasa kwa bahati mbaya sana, ndugu Tido, vitu ambavyo ninavisema siku zote kwamba sisi wa Tanzania tunaona raha sana mwa Australia akiwa ana shares pale Ngaka, lakini akija Tido au Rostam au Juma au Athumani tunasema hapa kuna kitu. Imekuwaje huyu ana hisa? Imekuwaje anamiliki huu mgodi? Lakini angekuwa Mchina pale, au angekuwa Mwaustralia, au angekuwa Mwingereza, au angekuwa Muhindi, ungesema mwekezaji. Kwa mwekezaji ni mtu wa nje, lakini mtu wa ndani si mwekezaji, ni mwizi.
Lakini swala hili la uwekezaji pia, Rostam mwenyewe pia umekuwa ukizungumzia sana kujaribu kutengeneza mazingira ya kupata wawekezaji kutoka nje kuja Tanzania. Kwa hiyo huzungumzii sana swala la Watanzania kuwa wawekezaji maarufu.
Mimi nimesema wazi kwamba kuna ulazima, na this is critical. Huwezi kuweza kujenga uchumi bila kuwa na wawekezaji wa ndani ambao wana biashara kubwa, sababu hatimaye mfanyabiashara wa ndani faida yake inabaki hapa ndani, inajenga humu ndani, inaanzisha biashara nyingine humu ndani. Nimesema kwamba kuna maeneo ambayo bado tunahitaji wawekezaji wa nje, hasa kwenye uwekezaji wa mkubwa sana. Kwa mfano, nimetoa mfano wa LNG.
Ndio.
Hamna kampuni ya Kitanzania inaweza kufanya huo uwekezaji, sababu unazungumzia hapa kilomita 100 ndani ya bahari na kilomita 10 chini
ya bahari.
Ni makampuni machache duniani, tuseme hata nchi nyingi haziwezi. Ni makampuni ya kuhesabu katika kiganja cha mkono, ni kampuni hizi chache ambazo zina uwezo huo. Huwezi kusema sasa hii lazima tufanye sisi watu wa ndani. Lakini biashara za kawaida leo kuna watu wanafungua kiwanda cha kutengeneza maboksi pale Mafinga, au tuseme wanauza simu barabarani. Yaani hawa hawataki kuwa watu wa nje, wanatakiwa kuwa watu wa ndani. Biashara ndogo, biashara za wastani, lazima tuweke viwango.
Lakini wewe huna biashara za wastani, huna biashara ndogo, una biashara kubwa. Kwa maana kwamba hapo hapo umesema wazi kwamba ungependa au unadhani biashara ndogo na biashara za wastani ndio za Watanzania. Ndio maana yako hiyo.
Nimesema kuna biashara ambazo zinatakiwa kutengwa, kwamba hizi ni biashara zinatakiwa kufanywa na Watanzania, kuprotect, kulinda wawekezaji wa ndani. Na nimeona serikali imeanza na hatua za kufanya hilo kwenye baadhi ya biashara. Biashara, kama kuna Mtanzania anaweza kufanya biashara kubwa, ni bora apewe Mtanzania kuliko apewe mtu wa nje, kwa sababu faida zake zinabaki hapa nchini. Lakini kuna biashara ambazo tunazihitaji nchini, kwa mfano imetoa ya LNG au technology.
ndio,
Unatafuta vitu ambavyo hatuna hapa, unasema haya, huyu mwekezaji wa nje, madhali huyu mtu anakuja na mtaji wa kutosha. Huwezi kusema leo mwekezaji wa nje akija na dola 200,000 hapa anakuwa mwekezaji. Dola 200,000 hata Mtanzania anaweza kuwekeza. Kwa lazima tuweke viwango. Hili jambo lazima liangaliwe kwa kina, kuangalia biashara gani zinatakiwa kufanywa na Watanzania, biashara gani zinatakiwa kuwa na ubia kati ya Watanzania na watu wa nje, wawekezaji wa nje, na biashara gani ambazo hata tukitaka sisi Watanzania hatuwezi kuzifanya kutokana na changamoto za teknolojia labda, au kwa kiasi kubwa ni changamoto za kuweza kupata mitaji. Na nilisema pale kwenye ufunguzi wa Vision 2050 kwamba lazima tuwe na reforms katika sekta ya fedha.
na 50, ndio, Reform zipi ambazo wewe unazisema kwamba hizi ni za ulazima sana ambazo labda sasa hivi bado hazijapewa kipaumbele?
Kwa mfano leo Tanzania hapa benki zilivyo ni kwamba hawezi kutoa mkopo wa zaidi ya kiasi fulani kwa kampuni fulani, kwa sababu mitaji ya benki ile bado ni midogo. Tumeamua kuwa na benki nyingi sana ambazo zenye mitaji midogo midogo, badala ya kuimarisha benki chache ambazo zinaweza kutoa mikopo mikubwa kwa ajili ya uwekezaji mkubwa. So reforms zinatakiwa kufanyika. Moja ya reforms ni hiyo, kuangalia leo mimi nikitaka kuanzisha biashara ya dola milioni 100, sina uwezo wa kupata huo mkopo kwa Tanzania, lazima nitoke nje ya Tanzania kupata huo mkopo. Sasa hiyo inamnyima fursa Mtanzania kuingia katika biashara kubwa. So ana pamoja na changamoto za kupata mkopo hata mdogo, lakini kiwango anachoweza kupata katika kukopa kufanya biashara ni kidogo bado ukilinganisha na fursa na biashara ambazo Watanzania wangeweza kufanya. Kwa hiyo Watanzania wana uwezo wa kufanya biashara, lakini wanahitaji kusaidiwa kwa kuireform financial sector, lakini pia kupata kipaumbele au kusaidiwa bila uoga wowote kuwapendelea Watanzania katika baadhi ya shughuli ambazo wanaweza kuzifanya. Tunakwenda hatua kwa hatua. Tulikuwa mwanzoni kabisa Watanzania tulikuwa hatuna uwezo wa kufanya kitu, bado tulikuwa wachanga mno. Tukasema tulete wawekezaji wa nje ili uchumi ushike kidogo, lakini tumefika pahala ambapo Watanzania wanatakiwa kusaidiwa kwa kupewa upendeleo ili waweze kuwekeza na faida zile ziweze kuanzisha biashara nyingine hapa hapa nchini.
Unadhani upendeleo huu hakuna? Kwa sababu hizi ndio kauli ambazo zinasemwa.
Upendeleo hamna, lakini kuna baadhi ya na sisemi kwamba hii ni sera ya nchi, hapana, lakini kuna kutokuaminiana kwamba Mtanzania anaweza kufanya biashara hii.
Ndio.
Mimi nasema nchi zote ambazo zimeendelea, ukichukua Korea Kaskazini, Korea Kusini, sorry, ukichukua Malaysia, ukichukua Uturuki, ukichukua nchi za Arabuni, nchi zote hizi zimefanya upendeleo wa makusudi kwa wawekezaji wa ndani na ndio zimeweza kukua kiuchumi. Sasa mifano ipo mingi ambayo tunaweza kuiga ya namna ya kupendelea Watanzania ili waweze kufanya shughuli, lakini na sisi Watanzania inabidi tusherehekee Watanzania wanapofanikiwa, badala ya kubeza na kusakama watu na kuwaita wezi wakati ni wazi kwamba sio wezi. Inabidi tubadilike mindset. Tendo mindset ya Watanzania inabidi ibadilike. Tumehalalisha na kuaminisha Watanzania kwamba umaskini ni kitu cha kawaida na kwamba wale walioko juu tuwashushe chini na wao wawe maskini, na watu wanaona kwamba hili ni jambo la kawaida. Lakini hilo ni kosa kubwa, kwa sababu umaskini sio jambo la kudumu. Ukithubutu, ukijitahidi na ukapata msaada, utatoka kwenye umaskini. Lakini unapofika unaona watu wanasherehekea na kubeza wafanyabiashara walioko nchini kwa kuwaaminisha Watanzania kwamba sisi tunatakiwa kubaki maskini, then tunakuwa na problem kubwa sana ya kuweza kwenda mbele. Tusifike mahala tukasherehekea umaskini. Lazima tuangalie, badala ya kumshusha yule aliyoko juu, tuangalie namna ya kumpandisha huyo aliyoko chini naye aweze kwenda juu. Hiyo ni mindset ambayo inabidi tuibadilishe, na Watanzania inabidi waanze kuelewa kwamba biashara, kufanikiwa Ni kitu cha fahari, sio kitu cha aibu.
Wewe sasa kwa kuwa tajiri Mtanzania, wewe unaweza kujivuna vipi kwamba haya unayoyasema umejaribu kuyafanya kwa Watanzania wengine
Kwanza mimi naajiri watu 7,000
kwa jumla sekta mbalimbali katika makampuni yako? Ndio.
Naajiri watu 7,000. Na katika manunuzi yangu nanunua kutoka kwa maduka na suppliers wa Kitanzania. Kwa maana hiyo nimehamasisha biashara katika maeneo ninayofanya biashara. Nina maagent zaidi ya 1,000 nchini wa gesi. Hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanauza na wapa bidhaa, wanauza na wao wanakuwa wafanyabiashara wanaokwenda mbele. Ukiacha mawakala wa kampuni zangu nyingine, kwa mfano kampuni yangu ya simu, kuna watu maelfu ya watu wanauza vouchers, wanauza simu, wanauza sim card, ambao biashara zao wanauza handsets, na wao biashara zao zinakuwa. Kwa hiyo maelfu ya Watanzania wanafanikiwa kutokana na biashara na jitihada ninazozifanya mimi. Isitoshe,
Lakini hizi ni biashara zile unazosema ndogo ndogo.
sio ndogo, biashara kubwa. Biashara ya simu ni biashara kubwa sana, biashara ya gesi ni biashara kubwa sana, sio ndogo ndogo. Lakini hizo biashara zinazaa wafanyabiashara katika kila wilaya, kila kijiji, kila mkoa, kwa maelfu. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio. Halafu nikipata faida, sio kwamba nachukua zile pesa nazipeleka nje, nachukua zile pesa naanzisha biashara nyingine, naanzisha viwanda vingine. Ndio maana nasema wawekezaji wa ndani wakifanikiwa wakapata faida, hiyo pesa inazalisha biashara nyingine, inazalisha ajira nyingine. Mtu wa nje akija anajikita kwenye biashara yake, faida yake anaipeleka nje, anakula yeye na watoto wake na ndugu zake kula alikotoka. Mtanzania akipata faida yake atakuja yeye na ndugu zake na rafiki zake na jamaa zake hapa nchini na kuanzisha biashara nyingine. Leo alikuwa na biashara ya kuuza gesi, kesho atakuwa na biashara ya magari, kesho kutwa atakuanzisha kiwanda cha kutengeneza mifuko ya mbolea na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana nasema mafanikio ya mfanyabiashara wa ndani ni mafanikio ya nchi nzima, ni mafanikio ya mamilioni ya watu. Kwa hiyo lazima tubadilishe hii hulka ya kubeza wafanyabiashara wa ndani na kuwatungia kila tusi wanaloifahamu watu. Nasikiliza saa ingine mitandao hii nashangaa. Huwezi kusikia hata siku moja Tido kwamba mwekezaji wa nje anasemwa, lakini Watanzania tunasemana usiku na mchana na tunasherehekea mwenzetu akisemwa. Tunawatungia watu uongo. Ukimwona mtu anapanda gari unasema huyu jamaa gari kaiba, bila hata kujua ukweli uko wapi. Sasa hii mindset tuna kazi Tido, wewe, mimi na wote wanahabari na wafanyabiashara na Watanzania kwa ujumla wetu, tusherehekee mafanikio ya wafanyabiashara wa ndani na sio kuwabeza.
Umezungumza swala la, ulizungumza mtandao kama shughuli ya teknolojia, lakini hilo hilo neno la mtandao limetumiwa sana katika mambo ya siasa. Wacha nikurudishe kidogo katika siasa, kwa sababu wewe umehusishwa sana na mitandao hii ambayo pamoja na yote umeyazungumza hayo, labda mitandao hii ambayo imekuwa na nguvu ya kuchukua madaraka na uongozi wa nchi, ambao vile vile ndio umekusaidia kutajirisha.
Hii issue ya mtandao ambayo inazungumzwa inanishangaza kidogo, sababu wewe umeishi Uingereza, ulikuwa BBC pale mwaka 1995, Tony Blair, Mandelson na Brown walitengeneza mtandao ndani ya Labour Party.
Ndio. Sawa sawa.
Mtandao ambao haukuchukua Labour yote, ilichukua baadhi ya watu ambao wana fikra zinazofanana ndani ya Labour government, Labour Party, Wakenda kubadilisha, wakasukuma ule mtandao wao, ukasukuma mpaka ile katiba ya chama cha Labour ikabadilishwa, Article 4 ikaondolewa, ambayo ilikuwa inasema kwamba Labour itakuwa chama cha mrengo wa kushoto na kutoa na kuweka neutrality katika kuendesha siasa za Labour, na ndicho kilichosababisha Labour ikachukua serikali mwaka 1997 na kudumu kwa muda mrefu sana.
Labour.
Sasa kwenye siasa za demokrasia, kwenye shughuli maalum, mitandao lazima itakuwepo. Mtu akigombea udiwani kata ya Nyandekwa kule Igunga, lazima atakuwa na mtandao wake ambao wanamuunga mkono, na wenzake wanaogombea watakuwa na mitandao yao. Mitandao hii itashindana, na mtandao wenye nguvu ndio utafanikisha kumweka diwani wao. Hali kadhalika ubunge, kila mgombea ubunge anakuwa na mtandao wake. Hali kadhalika uraisi, kila anayegombea uraisi anakuwa na mtandao wake kwa wakati ule wa uchaguzi. Sasa sisi tunahusishwa sana na mtandao wa 1995 wa Kikwete.
95. Yeah.
Tulikuwa wengi, tuliona kwamba tunamuunga mkono huyu bwana, ukaitwa kwa sababu ni network.
Ndio mtandao wenu ulikuwa huo.
Mtandao manake ni network ya watu wanao mawazo yao yanayofanana.
Network ya.
Tukaunga mkono huo mtandao ukashindwa na mtandao wa Mkapa. Mkapa pia alikuwa na mtandao wake ongozwa na Balozi Ruhinda marehemu, wakashinda.
Ndio.
Kwa hiyo mtandao unaweza kushinda na unaweza kushinda.
Kushinda.
Tukaenda 2005 tukajikusanya tena. Sasa walikuwepo 95 sio lazima walikuwepo 2005, walibadilika watu wengi, wengine wakaenda mitandao mingine, wengine wakabaki, wengine wapya wakaja, kwa sababu katikati hapa chaguzi mbalimbali zinaondoa watu wengi, na pia hapa katikati watu wanakufa, na hapa katikati watu wanaacha siasa.
Ndio.
Kwa hiyo mtandao wa 95 sio 2005.
5.
Uliundwa mtandao tena 2005 wa kumsaidia Kikwete akapata urais. Ule mtandao kulikusanya watu mbalimbali, na ule mtandao ulikuwa kuwepo mimi, alikuwepo Lowassa, alikuwepo Kikwete, tulikuwa ndio wakuu tuna ushirikiano. Lakini mtandao huo huo baada ya uchaguzi ukaendelea na shughuli zake, hamna tena mtandao. Na ndio maana 2015 Lowassa hakufanikiwa, alifanikiwa Magufuli na mtandao wake ambao ulimuunga mkono. Haiwezekani mtu kwenye siasa za ushindani za demokrasia usio na mtandao, sababu hili sio jambo la jando mama na mtoto tu wanajua, hili ni jambo la watu wengi. Watu wengi wanapokuwepo lazima wanajikusanya, watu ambao wenye fikra zinazofanana wanaitwa mtandao kwenye siasa za ubunge, za udiwani na za urais. Lakini tuchukulie Marekani, mtandao, kuna chama cha Republican na kuna chama cha Democrats. Chama cha Republican kina watu mbalimbali, wengine hawamkubali Trump, wengine wanamkubali. Wale wanaomkubali wanaitwa MAGA, Make America Great Again. Ule mtandao wa Trump ndio ulioshinda, wakamfanya candidate wa Republican. Baada ya yeye kufanikisha, Republican wote sasa wakakusanyika kumuunga mkono Trump dhidi ya Harris ambaye alikuwa ni Democrat.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuchukua mifano ya nchi zote zenye demokrasia na ushindani wa kisiasa, na huwezi kukosa hili neno linaitwa mtandao. Mtandao ni kitu cha kawaida katika chaguzi, lakini baada ya chaguzi huo mtandao unasambaratika. Wakati uchaguzi mwingine ukija, Hao watu na wengine wataongezeka, wengine watapungua, watakuja na wao watakuwa watamsapoti mtu fulani. Wale waliosapoti 1995 walimsapoti Kikwete, wengine hawakumsapoti 2005. Na wale waliompinga 95 wengine walikuja wakamuunga mkono 2000. Kwa hiyo muda huo unabadilika, dynamic.
Lakini kuna wengine ambao wanaendelea. Kwa mfano wewe sasa hivi huko kwenye mtandao wote,
Sipo kwenye siasa toka 2011, nimeacha siasa.
lakini umekuwa ukitoa maneno ya kisiasa.
Nimetoa maoni, nimekuwa nikitoa maoni. Mtu asiyekuwa na maoni ambaye amekuwa kwenye siasa ana matatizo, sababu vitu vinafanyika na wewe mtu unaona una maoni, unajua vitu vinavyoendelea, unatoa maoni yako. Sio dhambi, ni katika kutumikia nchi yako kwa kutoa maoni yako ambayo ni ya dhati kutoka moyoni mwako. Unapoona kitu kinakwenda sivyo, na wewe unaona una maoni yako unayasema. Sasa watu wana haki ya kuyakubali au kuyakataa, lakini haina maana kwamba wewe unafungwa mdomo. Ukisha wewe ni katika jamii, unaweza kuzungumza kwa capacity yako kama vile mfanya biashara, lakini una maoni kuhusu nchi na jinsi mustakabali wa nchi unavyokwenda. Unaweza kuamua kunyamaza pia. Hiyo ni anataka kufanya, lakini haizuii kwamba kama hauko kwenye siasa ukatoa maoni.
Swala si kutoa, tatizo si kutoa maoni, lakini ni kutoa maoni ambayo yanaonekana kwamba haya yanajaribu kukulinda maslahi yako, na kwa sababu ya kutetea mtandao ambao upo kwa sababu ya faida ya wachache.
Sasa nimesema kuhusu mtandao, nimesema kuhusu siasa na biashara kwamba hivi vitu haviendani pamoja.
Ndio. Ndio.
Maoni unayotoa ni maoni ambayo wewe unadhani unayaamini. Ukiona kitu kinakwenda sivyo kwa mtazamo wako, utajilaumu sana kama usemi, sababu angalau useme watu wasikusikilize. Utasema mimi nimesema yale ambayo naamini, kwa watu walikuwa na haki ya kuyachukua au kutoyachukua. Mimi ninapotoa maoni yangu, natoa maoni yangu ya dhati kutokana na uelewa wangu kwa jinsi ninavyoona mambo yanavyokwenda, na inapata tabu nikiona watu wanasema vitu ambavyo hata wao wenyewe hawaviamini, lakini wanasema vile kwa kujaribu kuwarubuni watu wetu wa Tanzania. Sababu kuna watu wanajua wanachokisema si sahihi, lakini wanafanya vile kwa sababu za chuki, kwa sababu za uhasama, kwa sababu wanasema si bora tuchome nyumba tu poto. Yaani wanaona kwamba mimi kama sipati nilichotaka basi tuchome tu nyumba wote tukose. Sasa sisi kama Watanzania tuna wajibu wa kulinda nchi yetu iwe salama, nchi yetu iwe ya mafanikio. Mimi sitaki kupeleka mbali, tuangalie tu nchi jirani. Nchi jirani tuangalie matatizo yaliyokuwepo nchi zote jirani hizi. Kenya ukiangalia kuna matatizo, ukienda Kongo kuna matatizo, ukienda Burundi kuna matatizo, ukienda Mozambique kuna matatizo. Lazima tujifundishe kwamba kama mtu kuna opinion, una maoni kuhusu mambo yanayofanyika labda si sahihi, ni vizuri kuyasema, yasije mambo yakaharibika. Alafu kasema lakini ningesema labda ingesaidia. Kwa hiyo unatoa maoni yako kama raia, mimi natoa maoni yangu kama raia.
Sio kama mwanamtandao.
Sio mwanamtandao. Nimeshasema mtandao ulikufa uchaguzi unakwisha, na sina mahusiano wala mawasiliano na yoyote yule.
Ndio. Lakini Rostam, kwa sababu umekubali kwamba ulikuwa kwenye mtandao huu wa 95, 2005, ulikuwa vizuri. Je, ni kweli kwamba mtandao huu mlikuwa na mipango ya kusema amalize Kikwete achukue Lowassa?
Hapana, hapana, hatukuwa na hilo, lakini tukumbuke kwamba Lowassa na Kikwete wote waligombea urais 95.
Kwa wote walikuwa na
Na ari ya kutaka kuongoza.
maamuzi ya kutaka kuwa rais. Kwa bahati mbaya Lowassa akakatwa, akaamua kumuunga mkono Kikwete. Kwa hiyo sio kwamba ilipangwa kwamba akitoka Kikwete aje Lowassa, lakini Lowassa alikuwa na ye mwenyewe ana ambition za kuwa rais 95. Sasa huwezi kumnyima mtu haki ya kitu anachokitaka. Kama alitaka kugombea 2015 ni haki yake, hamna mtu anaweza kumkataza, kwa sababu yeye sio kwamba ameibuka tu akataka kugombea. Aligombea 95 hakufanikiwa, akamuunga mkono Kikwete. Baada ya Kikwete akaona labda nijaribu tena, hakufanikiwa. Yameisha, mambo yanaisha hapo, hayaendelei tena.
Ulikiri au umesema umetuarifu kwamba ulikuwa kwenye kambi ya Lowassa ya sasa 2015 ambayo baadaye ilishindwa. Mmoja wa watu ambao walikuwa kwenye mtandao wenu ni huyu ambaye alikuwa rais ni anaondoka, lakini inaonekana hakumuunga mkono mwanamtandao. Hili halikuwapendeza.
Ndio maana mtandao unabadilika. Ndio maana nasema mtandao wa 95 sio mtandao wa 2005, sio mtandao wa 2015. Mitandao inaenda inabadilika. Kwa mtu anayesema mtandao hivi toka 95 wana ajenda yao. Sasa hiyo inajibu swala lako kwamba huu mtandao ulikuwa wa Kikwete, Lowassa, Samia. Lakini mwanamtandao mmoja akatofautiana na mtandao na mwanamtandao mwingine, hakumuunga mkono. Inaonyesha wazi kwamba mitandao hii inakuwepo wakati wa uchaguzi, na kila chaguzi mitandao hubadilika kutoka udiwani, ubunge na urais. Hivi ni vitu dynamic, sio vitu vilivyoganda. Kwa mtu anaposema huu mtandao ni hatari, umekuwepo, una agenda. Sasa huyu ni mtu anayetaka kupotosha au haelewi mambo mawili, au haelewi maana mtandao, kwa sababu nimesema mtandao nchi zote, kwenye demokrasia yoyote, kwenye siasa yote ushindani, kuna mitandao. Huwezi kuepuka mitandao. Usipokuwa na mtandao, maana yake wewe hutaki kushinda, au wala huwezi kupata kura. Pata kura yako na mke wako, huwezi kupata kura kwa sababu unahitaji marafiki wale ambao wanakubaliana na hoja zako na ajenda zako ili uweze kufanikisha shughuli. Ndio maana ya mitandao katika chaguzi hapa na nje ya nchi. Hamna mahala tofauti. Uingereza, Marekani, Sweden, Norway, Germany, France, South Africa. Mbeki alikuwa na mtandao wake, Zuma na mtandao wake, Ramaphosa na mtandao wake, Ruto na mtandao wake, Uhuru na mtandao wake. Hii ni kawaida kabisa ya siasa za ushindani.
Lakini kuna
Watu ambao wanasema pasio na mtandao, manake ni kwamba hawataki ushindani. Hawa wanaitwa ni dictators, ni fascists. Wanataka iwe ni selection na sio election. Ukitaka election lazima uwe na mtandao, huwezi kuepuka. Sio dhambi, ni halali kabisa. Lakini mitandao inakwenda na mitandao nimesema na narudia, mitandao inaibuka wakati wa uchaguzi na inakufa baada ya uchaguzi. Hamna mtandao wa udugu.
sasa labda tu kama unaweza kudokeza tofauti gani ambayo ilikuwa kati yenu nyinyi wana mtandao huu ambao wengi waliutegemea kwamba 2015 mngekuwa pamoja, lakini mwenzenu akaondoka, kwa maana ya Kikwete. Tofauti gani ambayo ulikuwa nao nyinyi ya kiitikadi iliyokuwa tofauti iliyowafanya msikubaliane?
Unajua, ndio maana nasema hivi vitu ni vinabadilika. Siwezi kujua kilichosababisha kwamba mmoja hakumuunga mkono mwenzie, lakini ni wazi kwamba mawazo yasipofanana hamwezi kuwa mtandao mmoja. Mnaweza kuwa mawazo yenu yalifanana mwaka jana, lakini mwaka huu mawazo yenu yakatofautiana kutokana na baadhi ya Matukio ambayo yametokea au baadhi ya maamuzi ambayo mmoja amefanya au mwingine amefanya, no matter what. Ndio maana watu wengi tu, Membe alikuwa kwenye mtandao wa 95 bila, lakini hakuwepo kwenye 25, huyu na yule. Wengi tunaweza kutoa mifano ya watu wengi sana walibadilika, walibadilisha maoni yao baada ya muda, kwa sababu tunasema kwenye siasa 7 days is a long time. Waingereza wanasema siku 7 ni nyingi mno kwenye siasa. Sasa ukishajua kwamba siku 7 ni nyingi mno kwenye siasa, ujue kila kitu kinaweza kubadilika kwa muda mfupi sana. Huwezi kumlea hata mtoto wako, unaweza kuwa mmekubaliana leo, lakini akishafika miaka fulani anakuwa anatofautiana na wewe katika baadhi ya vitu. Hali kadhalika katika maisha ya mwanadamu, jana marafiki, leo sio marafiki, kesho ni adui. Sasa mtandao ambao umeganda pale pale toka 95, hawafi watu, hawatoki kwenye siasa, watu ni wale wale, wana ajenda ile ile. Sasa hizi ni porojo za kuwadanganya watu wasiojua, na ni burudani kwa watu wengine. Ni burudani kwa sababu wanasikiliza kama vile unaangalia series vile, kitu gani kitakuja kesho, lakini haita.
Kuna wakati Rostam ulitoa kauli kidogo ilikuwa kali, kama vile kwa umekasirika na kitu. Ulisema kwamba wewe huwezi kupiga simu, huwezi kwenda mahakamani ambako watu wanapigiwa simu kufanya maamuzi. Je, una wasiwasi kwamba katika hali hiyo ya mtiririko wa aina fulani kuna mihimili mingine hapa inakuwa haina nguvu kuliko mihimili ambayo inatawala?
Nilikuwa nazungumzia kwa huyo mwekezaji wa nje ambaye hatujui vizuri, anapokuja hapa kuwekeza, ni kawaida kabisa kimataifa kwamba atahitaji kwamba panapotokea na kesi. Ndio maana watu wanapokwenda kuwekeza Uingereza wanasema kama kutakuwa na mgogoro, basi International Court of Arbitration ndio itatue.
Ndio itatatua.
Hii ni kawaida.
Ndio.
Hata mimi nikienda Marekani leo, nchi kubwa kama ile, nikitaka kuwekeza nitasema kwamba kama kuna mgogoro tuende kwenye International Court. Siwezi kuamini kwa sababu sio nchi yangu ile. Unajua?
Najua.
Sasa hapa ni kwangu, lazima niamini mahakama yangu.
Haitakuwa vizuri tumalize mazungumzo haya bila kuzungumzia kitu la ambacho kinazungumzwa sana cha katiba. Nini mawazo yako kuhusiana na swala zima la katiba, mabadiliko ya katiba? Umekuwa mbunge, umekuwa nafikiri wakati wote hili lilikuwa linazungumzwa.
Katiba sio Biblia wala Korani.
Ni kweli.
Mazingira yanapo hitaji, lazima ili jambo linaangaliwa. Sikubali kufumua katiba, lakini naona kwamba panapotokea haja ya kubadilisha baadhi ya vitu kwenye katiba ili kukidhi mahitaji ya wakati ule, ni jambo la busara. Ni jambo la busara kabisa, wala sio jambo la kuliogopa. Na nimeona kwenye manifesto ya CCM wamekubali kwamba katika miaka hii inayokuja mitano swala la katiba litaangaliwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba mahitaji ya nchi yanabadilika kila baada ya muda.
Na binafsi nadhani mahitaji yapo sasa
Mahitaji siku zote
ya kufanya mabadiliko katika katiba.
kutokana na nchi inavyokwenda, hali ya kiuchumi, hali ya kisiasa, obviously mabadiliko lazima yatakuwepo tu, lazima yaje, haiwezekani yakaganda. Ni wazi.
Kwa hiyo kelele za wale wanaopiga kelele za kutaka mabadiliko ya katiba inabidi wasikilizwe
Well, kelele na hoja ni vitu viwili tofauti.
hizo hoja basi.
Hoja za kukaa juu ya meza, kujadiliana kwa ustaarabu na kushirikisha stakeholders wengine ni jambo la busara.
Lakini kumbuka kwamba kulikuwa na kipindi watu Walikishafika pale wakakutana, bunge la katiba liendeshwa kwa muda.
Kwa bahati mbaya sana halikufikia
mwishoni,
lakini naamini kwamba ikifanyika tena tuombe Mungu kwamba lifanikishe mpaka mwisho.
Mwisho kabisa tuko kwenye tayari vuguvugu la uchaguzi mwaka huu, na uangaliaje?
Mwaka huu mimi ninachoweza kusema ni kwa record ya Mama Samia Suluhu Hassan speaks for itself. Inajisemea yenyewe, kwa maana ya kwamba kazi kubwa imefanyika ya maendeleo ya nchi. Maridhiano, mahusiano yamekuwa bora zaidi kuliko wakati yeye anachukua nchi. Sasa hii ni safari ndefu, inawezekana hiyo safari hatujafikia hayo maridhiano na maelewano kama tulivyopenda, lakini at least ile safari alianza kwa dhati kabisa, na pametokea hapa na sintofahamu kidogo hapa katikati kutokana na siasa za vyama mbalimbali, lakini nia yake ninavyoiona mimi na kwa dhati kabisa angependa kuona nchi ina maridhiano, ina mahusiano mazuri, na kwa kiasi kikubwa sana mtazamo wake ameukita sana katika maendeleo ya nchi. Tuseme kwamba kwenye shughuli ya maendeleo Rais Samia amekuwa katika marais bora tuliowapata nchini kwa kuleta wawekezaji, kwa kuhimiza wawekezaji wa ndani, na tunaona sisi wenye kusoma statistics za uchumi, unaona kabisa investment FDI imeongezeka, foreign direct investment, unaona kabisa economic growth imepanda, unaona kabisa shule zinajengwa, hospitali zinajengwa, barabara zinajengwa, madaraja yanajengwa, unaona kabisa maendeleo. Sasa haya yote huwezi kuwa mtu perfect. Kila mtu huwezi kusema mtu atakuwa 100% katika kila kitu, lakini kwa kutokana na rekodi yake ya mafanikio ya maendeleo ya kutuletea uchumi unaokua kwa takwimu nzuri, Mama Samia amejitahidi sana kurudisha confidence ya wafanyabiashara wa ndani na wafanyabiashara wa nje na kufanya biashara bila matatizo yoyote.
Moja ya shughuli za afya ambazo umezungumzia ni juhudi ambazo serikali inataka kufanya kuhusiana na bima ya afya. Na kuuliza hivi kwa sababu hili linaonekana wewe ni miongoni mwa wale wa mawazo ya mwanzo sana ulipokuwa mbunge. Kwa hali ilivyo, lakini bado unaona kuna kama kushindwa kwa njia moja au nyingine, na mawazo mengi tu yanakuja hivi. Unapoliangalia na wewe ukiwa mwanzilishi wa wazo hili, unaona ni wapi panapokuwa ni tatizo na kweli itafika kufanikiwa? Kwa sababu kwanza nchi nyingi za dunia zimeshindwa sana kuwa na mafanikio haya, na katika nchi changa kama ya kwetu, katika kufanana na uwezo wetu wa kifedha, swala hili linaweza kuwa bado lina matatizo na utata mwingi.
Ndugu Tido, nashukuru kwa hili swali. Kwanza nikiri kwamba mimi ndio muasisi wa Bima ya Taifa NHIF, na nilikuja na wazo hili wakati Rais Mkapa akiwa rais, na mwanzo lilipigwa vita sana kwamba haliwezekani. Kwa bahati njema mimi nikalianzisha kule kwetu Igunga, na Mzee Mkapa alivyokuja Igunga na kuona mafanikio yetu, ndio akaniambia, bwana, naomba sasa turola hili jambo, tukae tuangalie namna ya kulifanya liwe la taifa. Na ndio maana Mzee Mkapa hata kwenye kitabu chake anakiri kwamba muasisi wa jambo hili alikuwa Rostam Aziz, sio mimi najisemea.
Kitabu kinasema ndio sana limo hili jambo ndio.
Kinasema wazi muasisi wa jambo hili. Sasa Tanzania ni nchi yenye watu wengi na watu wengi hawana uwezo mkubwa kifedha. Kwa hiyo changamoto za bima hii ya taifa ni kitu ambacho kitakwenda na kuboreshwa na kuboreshwa mpaka hatimaye kiweze kuwa mafanikio. Changamoto iko wapi? Changamoto ni gharama. Siku zote changamoto ni gharama. Unaweza kuwa na wazo zuri sana, lakini kama gharama ni kubwa kuliko uwezo, unapata changamoto. Sasa suluhisho liko wapi? Suluhisho ni kukuza uchumi. Ndio maana mimi ninaposema kwamba rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejitahidi sana kukuza uchumi, pamoja na kwamba ukikuza uchumi haya yote yanatatuliwa, yanaboreshwa. Uchumi kiasi ukikua, GDP ya nchi ikikua, pato la taifa likikua, mapato ya nchi yakikua, maana yake ni kwamba serikali inakuwa na uwezo zaidi wa kuweza kubudget hela za kutosha katika kusaidia bima ya taifa iweze kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa issue hapa ni uwezo wa kifedha, na huo uwezo wa kifedha hauwezi kutatuliwa isipokuwa tu uchumi ukiendelea kukua na kodi ikaendelea kuongezeka, ndio uwezo wa nchi unakuwepo katika kuhudumia wananchi wake katika sekta hii muhimu ya afya. Kwa tuombe Mungu kwamba uchumi wetu uendelee kukua, uwekezaji uendelee, kodi ipatikane kwa wingi zaidi, ili serikali iwe na uwezo wa kufanikisha hii sekta muhimu ya afya kwa kupitia bima ya taifa.
Kwa hiyo kwa sasa kidogo unaona kuna utata wa kuweza kufanikiwa.
Kuna utata, kuna budget constraints ambazo zitatatuliwa tu kama nchi ikiwa na uwezo zaidi wa kifedha. Na uwezo zaidi wa kifedha ni uwekezaji, ni biashara, ni kukua kwa uchumi. Na hivyo haviwezi kutokea kama hatuwezi kubadilisha mindset na kuanza kusherehekea maendeleo na mafanikio ya biashara. Tusiangalie biashara kama ni adui, biashara ni rafiki. 97% ya Watanzania wanaajiriwa kwenye sekta binafsi. Kodi karibuni yote ya serikali inatokana na sekta binafsi. Ni vizuri tukaendelea kuwahamasisha wafanyabiashara waendelee kuwekeza, mazingira mazuri zaidi yatengenezwe kwa ajili ya uwekezaji, na tuunge mkono jitihada za rais katika kufungua biashara na kuimarisha biashara na kusaidia wafanyabiashara ili nchi iweze kukua na iwe na uwezo wa kuhudumia wananchi wasiojiweza. Huwezi kuhudumia wananchi wasiojiweza kama huna uwezo wewe kama serikali. Na serikali haiwezi kuwa na uwezo kama haipati kodi ya kutosha. Kwa hiyo vitu vinakwenda vinaungana vyote hivi. Hayo ndio maoni.
Tumalize tu pale petu kwanza kwamba tunakubali kwamba Rostam tajiri, lakini sijakusikia mara nyingi sana kusikia unatoa misaada hiyo unaosema misaada sasa, misaada kwa watu si sana.
Wewe nilikuwa sipendi sana kuliongelea swala hili kidogo. Hili ni jambo binafsi. Misaada si jambo la kulitangaza.
Lakini
Ona tunafanya kwa kadri ya uwezo wetu. Yeah. Tuna scholarship za kuwasaidia watoto maskini. Kinafundisha watoto kuanzia darasa la kwanza wengine mpaka wapata degree, karibu watoto 320 tuna sponsor kusoma toka darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Na ukiacha hilo, tunasaidia miradi ya maji sehemu mbalimbali, tunasaidia hata makanisa. Na rafiki zangu Wa kanisa watakwambia haya, tunasaidia msikiti, tunasaidia jamii kwa ujumla, tunasaidia ajira, vitu vingi tunafanya, lakini si vitu vya kutangaza, si vitu ambavyo ingependa sana kwenda into detail. Itoshe tu kwamba tuna watoto 320 hivi sasa ambao tunawasomesha, ambao hatuwajui, hatuna uhusiano nao, ni Watanzania tu ambao wenye kuhitaji, na sisi tunatimiza wajibu wetu wa kusaidia kwa kadri tunavyoweza, ukiacha na mambo mengine yote ambayo tunafanya.
Asante sana Rostam, nashukuru kwa kweli, naona umepata nafasi nzuri ya kuongea na mimi, nina bahati, na bila shaka hayo uliyoyasema mengi ni mafunzo na maelezo ambayo wananchi watakuwa wameweza kuyapata na kuyaelewa. Imekuwa nafasi nzuri sana kwa kweli. Asante sana.
Nakushukuru sana Tido, na tuendelee kuwa na tuendelee kunywa chai pamoja mara kiasi itakavyowezekana, ili kubadilishana mawazo, maana kila mtu ana mawazo yake, anaweza kukupa ukapata faida katika kuzungumza. Kwa hiyo nimefarijika sana na ujio wako na nakukaribisha tena ambayo utapata time, na mimi nikiwa na time tutakaa, tutazungumza.
Asante sana.
Tuna kazi nyingi, wewe una kazi nyingi, mimi nafanya kazi masaa 15 kwa siku kutimiza wajibu wangu katika kuajiri watu 7,000 sio kazi ndogo, lakini kwa kadri itakavyowezekana tutawasiliana na kuangalia muda mwafaka wa kuweza kukutana, kunywa chai na kubadilishana mawazo. Shukran sana kwa kunitembelea.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante, asante.